Aje, ni vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Wema Sepetu madam na Zari the Boss Lady bana. Ikumbukwe wawili hawa wote walishapita kwenye mikono ya Diamond Platnumz, wote ni maex wa Diamond Platnumz. Alianza Wema Sepetu lakini akafuatia Zari the Boss Lady bana. Moja ya picha ambazo zimetrendi sana hivi karibuni ni za Zari the Boss Lady ambapo alipiga na kipenzi chake Shakibi, watu wengi wanamfahamu kama Firstborn bana. Lakini Wema Sepetu naye ameona asipitwe, ameenda kupiga picha kama hizo, na nimeona nikusogezee tu baadhi ya picha ambazo Wema Sepetu amepiga ni kama hii hapo ambayo nimeweka hapo juu. Lakini moja ya issue ambayo tunakuja kuizungumzia hivi sasa ni baada ya Wema Sepetu kumnyoshea mikono, kumkubali Zari the Boss Lady na kwenda kukomenti katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha hizo. Wema Sepetu bana alienda kukomenti komenti ambayo kila mmoja amekuja akaanza kuizungumzia kivyake, kila mmoja alizungumza la kwake, kila mmoja alizungumza la rohoni bana, na sisi tukaona isiwe kesi. Acha tupitie komenti ya Wema Sepetu kwenye picha hiyo ya Zari the Boss Lady alisema nini? Wema Sepetu bana alienda kukomenti na kusema hivi: ila Kazari kazuri sana mashallah, ila Kazari kazuri sana mashallah. Mmoja ya shabiki tena alimtagi Wema Sepetu na kumwambia hivi, naomba ulale na chibaba wako please, akaweka emoji za makopakopa, naomba ulale na chibaba wako please, akaweka emoji za makopakopa. Lakini JUMALOKOLE JJ ni kama vile hajapendezwa na kitendo hicho cha Wema Sepetu kumnyoshea mikono, yani kumkubali Zari the Boss Lady, na alichukua moja, aliscreenshot komenti hiyo na kwenda kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram na kusema hivi: Wema kashusha mapanga chini kwa Zari, Wema kashusha mapanga chini kwa Zari, yani ni kama amemkubali, akaweka emoji za kunyosha mikono, kisha akaja kumalizia hivi: sijapenda sijui kwa nini, akaweka emoji za kukimbia. Sijapenda sijui kwa nini. Ni kama vile JUMALOKOLE hajapendezwa na kitendo hicho cha Wema Sepetu kumkubali Zari the Boss Lady bana. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao, na sisi tukasema isiwe kesi, isiwe tabu, acha tupitie komenti hizo, wamesema nini, walisema nini. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: chimama wangu hanaga baya na mtu, akaweka emoji za makopakopa, kisha akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Lakini huyu hapa naye alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi: sasa hivi kila mtu ana boi wake, ugomvi hakuna, Bituska ana kiposogo wake, Wema ana chibaba wake, akaweka emoji za kucheka. Bituska eti ana chiposogo wake, chiposogo jamani. Lakini huyu alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi: ugomvi umeisha, wote wamepaguka kwa Bwana Swati, tabu ya nini tena, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: Nilimwambia apunguze nyama nani, hata yeye ni mzuri, sema ni vile msambwanda limepungua. Wema Sepetu alimwambia apunguze msambwanda, apunguze nyama ni nani, na yeye ni mzuri, sema msambwanda umepungua, moja ya shabiki yake huyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: naamini chimama wangu hanaga sifa ya kinafiki kwa mwanamke ambaye na yeye anamkubali. Pia sema binadamu wenye chuki zao watayakuza maneno, mtu aonekane ni mnafiki, kumbe sio kweli. Akaweka emoji zake safi kabisa za makopakopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: ila mama yake mdogo na Whozu, Ila mama yake mdogo na Whozu hanaga hata ukorofi na mtu, wanamkorofishaga tu, akikorofishwa anajikalia zake kimya, miezi 6 ikipita anasahau kama alikorofishwa. Hanaga tabu Wema na watu kama jina lake. Wema Sepetu bana hanaga tabu kama jina lake. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, alitakiwa sasa aseme Rizali, akaweka emoji za kucheka, yani nilimama ila ni vizuri ili Insta pachangamke bana ala. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka, mchawi sio mpaka awange, hilo swala la kutokumpenda mtu ni uchawi tosha, kakojoe ukalale hebu. Eti uchawi bana sio mtu paka awange.
Swala tu la kutokumpenda mtu ni uchawi tosha. Kakojwe ukalale Sepetu, kakojwe ukalale, mwendo umeumaliza. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, afu anachompendea ZARI huwa hataki mazoea na mtu wa ovyo ovyo. Alafu ninachompendea ZARI huwa hataki mazoea na mtu wa ovyo ovyo kweli. ZARI is a boss lady bana, inaonekana hataki eti mazoea na mtu wa ovyo ovyo, ni kweli. Lakini huyu hapa ameanza kumtamani King Asti wa ZARI, mji mgumu sana huu, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, yalianza hivi hivi kwa tunda eh? Yalianza hivi hivi kwa tunda eh? Mwisho wa siku bwana akaitwa Chibaba, huyu naye akaitwa Chimama. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba upendo tu, akaweka emoji za makopakopa, utawaleta aise, penda amani ibilisi. Upendo tu, akaweka emoji za makopakopa, utawaleta aise, penda amani ibilisi we. Lakini huyu alikuja akasema kwamba tangu afanye surgery na akapunguza mwili, Wema hataki tabu na mtu. Tangu afanye surgery alipopunguza mwili, Wema Sepetu hataki tabu na mtu. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka, Wambea tafuteni viti eh? Wambea tafuteni viti jamani, tafuteni viti. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.